Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Tunaendelea kuelezea vitenguzi vya saumu kwa ujumla wake kwa mchanganuo. Miongoni mwa vinavyotengua saumu kwa mchanganuo, ataqayu amdan, liqauli nabii saa sallam, man dharaahu alqai'u, mwenye kumshinda yeye tapishi kwa bahati mbaya, falaisa alaihi qadha, hana juu yake kulipa siku hiyo, maanake funga yake sahihi. Lakini wamanistaqaa, na mwenye kujitapisha makusudi, wamanistaqaa amdan falyakhudh, na mwenye kujitapisha makusudi anatakiwa alipe siku hiyo. Maanake nini? Maanake siku hii funga yake imeharibika. Rawahu Tirmidhiyu wa sahahahu al-Albaniyu fi sahihi Tirmidhi. Wa maana dharau ay ghalabahu, ni yule mtu ambaye mwenye kumshinda. Waqala Ibn al-Mundhir, anasema Ibn al-Mundhir hivi, ajmaa ahlul ilmi, wamekusanya wamekubaliana wanachuoni, ajmaa ahlul ilmi, wamekubaliana wanachuoni, ala ibtali saumi man, kubatilika funga ya mtu ambaye istaqaa amidan, aliyejitapisha makusudi. Angalia Al-Mughni juzu ya 4 ukurasa 368. Faman yataqayya amdan, atakayejitapisha kwa makusudi, biwadhi usbu'ihi fi fami, kwa kuingiza kidole chake katika kinywa, au asru batnihi, au akakamua tumbo lake, au taamada shamma raihatan kariha, au akafanya makusudi kuvuta harufu mbaya, au dawamu nadharu ila ma, au akadumisha kuangalia kitu ambacho yatakaya aminu, ambacho kinaweza ikamfanya atapike, fa alaihi alqadha, jukumu yake ni juu yake mtu huyo mfungaji aje kulipa maadama amefanya makusudi kuifanya vitu hivi. Wa idha rajati maadatuhu, lakini ikiwa tumbo lake lile imekuwa imerejesha, imekaa sawa, lam yulzimuhu man'u alqai lianna dhalika yudhiruhu. Wa idha rajat pindi wa idha rajat maidatuhu, na pindipo wa idha rajat maidatuhu, wa idha rajat maidatuhu, na pindipo tumbo lake sasa likiwa rajat, yani limekuwa na nguvu zaidi kiasi kwamba sasa ile kujizuia ikawa ngumu, sawa. Wa idha rajat maidatuhu lam yalzimuhu man'a alqai lianna dhalika yudhirruhu, pindipo ile tumbo lake likazidi kiasi kwamba sasa ile kutapika haitakiwi ajizuie, kwa sababu kule akizuia kutapika kunaweza kukamzuru. Jambo la saba, almuftirati khuruju dami alhaidh wa nifasa, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, alaisa idha hadhati lam tusalli wa lam tasum. Mama Aisha radhiyallahu anha alisema maneno haya, idha hadhati alaisa idha hadhati lam tusalli wa lam tasum, hivi haikuwa kwa mwanamama pindi anapopata hedhi, anapopata hedhi kwamba hafungi haswali wala hafungi. Famata ra'atil mar'atu, mwanamke wakati wote atakapoona dama alhaidhi au nifasi, fasada saumuha, funga yake inakuwa imeharibika. Wala ukana kabla ghurubi shamsi, hata kama ilikuwa kabla ya kuzama kwa jua, bilahdha, kwa muda mchache. Wa idha hasat almar'atu, pindi akihisi mwanamke bintiqali dami alhaidhi, kuhama damu ya hedhi, walakinahu lam yakhruj illa na akawa yeye hajatoka illa baada ghurubi shamsi, isipokuwa damu ile haijatoka, lakini mpaka imekuja mpaka kuzama kwa jua, saha saumuha, funga yake inakuwa sahihi, wajzaha yaumuha, na siku yake atakuwa amelipwa. Yani mfano mtu saa 12 saa 11 mwanamama akahisi kama damu mchafuko inataka kutoka, lakini ikawa haikatoka na akafikia magharibi jua limezama, huyo funga yake ni sahihi muda kuwa damu haijatoka, hata kama alikuwa anahisi tumboni. Walhaidhu au nufasa, mwenye hedhi au mwenye nifasi, idha nqataa damuha lailan, pindipo damu ikikatika usiku, sawa, fanawat siyam, atanuia kufunga.
Fanawati siyama, na akanuia kufunga. Thumma tala alfajru qabla iktisaliha, kisha alfajiri ikachomoza kabla ya kuoga kwake. Famadhhabu lulama kafa, wanachuoni wote wamekubaliana, saha saumuha, funga yake iko sahihi. Wal afdalu lilhaidhi, na iliyokuwa bora kwa mwenye hedhi, an tabqa an tabiatiha, abaki kwenye maumbile yake. Watardha bima kataba Allahu alaiha, aridhie yale aliyoandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tataata ma tamna bihi dama, wala asitumie vidonge ambavyo kuzuia damu. Watakbalu ma qabla ma qabila Allah, ayakubali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakubali kwake yeye, min alfitri fil haidhi wal qada, akubali ile ruhusa aliyotoa Mwenyezi Mungu ya kula na kuja kulipa baadaye. Wa hakadha, kama hivi, kanat ummahatul mu'minin, kina mama wa Kiislamu walikuwa wanisa salaf na wanawake wale watu wema watangulia walikuwa wakifanya hivi. Bilidafa, kuongezea, ila nao kwamba kad thabata bitibbi, imethibiti kitabibu, dhararu kathir, madhara mengi min hadhil mawani, kutokana kutumia hizi dawa za kuzuia hedhi ili mradi mtu afunge. Na lakini mtihani wabutiliati kathiru minan nisa, wamepewa mitihani wengi katika kina mama, bitirabi daurati, kwa kugongana ile kipindi chake cha hedhi, bisabi dhalika, kwa kutumia madawa haya ya kuzuia hedhi. Fa in fa'alat almar'a, ikiwa mwanamke atafanya hivyo, wataatat, na akatumia ma taqta bihi dama, vile vyenye kukata damu, fartafa, na damu ikaondoka, wasarat nazifa, na akawa msafi, wasamat, ikitokea amefanya hivyo na damu kweli ikaondoka akafunga, ajzaa dhalika. Lakini kimsingi asifanye hivi, aridhie kwamba ile ruhusa aliyotoa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa katika hali hiyo, ale atakuja kulipa masiku mengine. Hii itakuwa vizuri zaidi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.